Sikujua kama nyimbo ya Tulizana mimi nimeipenda sana, sisi nimeisikia. Na imeelezea kwa mtu ukiwepo na mahusiano utuliza. Mimi nimetulizwa. Kweli mtu wangu ananispoil a lot. Sasa huyo nimemwambia tu apunguze kasi. Ila yupo, sasa mtakaje bila mtu? Lazima na mtu. Olosi. Mimi mtu wa hela. Huwezi kuvaa almasi kama hivi bila hela. Ni hela.
Amehusika pia kuna kuspoil genge hapa, genge huru.
Hapana. Kitu kimoja watu wasichokijua kuhusiana na mimi, mimi ndio ule msemo wa Kiswahili kwa nikilitaka langu lazima niwe.
Jamani, Anko T yuko kwenye mahusiano, hivi mnalifahamu hili? So amefunguka kwenye interview ambayo amefanya kipindi ambapo anazindua genge lake, mwenyewe analiita genge huru. So amezungumza namna ambavyo anavutiwa wanawake ambao anavutiwa nao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wanawake kama kina Abby Chams ni ndio wanawake ambao anawapenda na ana wish kuwa nao kwenye mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Lakini hii imeibua maswali mengi sana kwa sababu ya the way ambavyo Anko T watu wanamchukulia.